Ili kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, burudani pamoja na siasa, gusa neno subscribe liloko chini ya video yako, kisha washa alama ya kengele. Asante. Scope Online TV.
Waswahili wanakuambia usimchokoze Komando, mwache kalala, akishtuka atasababisha madhara. Sasa right now Komando ameshtuka baada ya kukaa kimya kwa muda wa miezi 6. Diamond Platnumz amekuja kivingine town, amekuja na track yake moja heavy kali sana inaitwa Kamata, ambayo ukiangalia kwa mara ya kwanza, ukisikiliza kwa mara ya kwanza unasema yes, mshikaji kweli alikuwa ameamua kutengeneza kitu kwa ajili ya mashabiki yake na ameamua kutoa track hiyo kabla ya BET hazijatoka. Sasa ukumbuke mara ya mwisho Diamond Platnumz aliachia track ya Wa ambayo audio yake ilitoka tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020, na mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube ina views zaidi ya milioni 3,200,000 ikiwa na likes 64,000, dislike 3,000 na comment 11,000. Lakini video nyimbo hiyo ya Wa ambayo mpaka sasa hivi ina views zaidi ya milioni 72 ikiwa na like 444,000, dislike 32,000 na comment 48,000. Lakini kwa upande wa Boomplay track ya Wa imeshapata stream zaidi ya milioni 3,100,000. Alafu Audiomack mpaka sasa hivi Wa inasoma namba ni milioni 2,044,000 hivi. Sasa utakubaliana na mimi kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye kwenye swala la kazi anataka kupoteza poteza. Juzi kati hapa aliposti kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram, ngoma fulani vya akisikiliza inaitwa Loyo. Watu wakajua labda ndo ngoma ambayo inafuata, lakini ameamua kuja kivingine kabisa. Amedondosha hili goma lake jipya ambalo linaenda kwa jina la Kamata. Wewe umeionaje ngoma ya Diamond Platnumz? Niachie comment yako kupitia YouTube channel yangu, lakini usisahau kusubscribe kwa habari zote za michezo na burudani. Mimi naitwa Scope Boy, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia Scope Boy.